Mtu unafanya matendo mema, alhamdulillah, lakini wangapi tunaowakosea? Madeni tuliokuwa nayo, na madeni siku ya Kiyama hayatolipwa kwa shilingi au dolari. La, Mtume anatuambia siku hiyo ni siku ambayo la dinara lahu wala dirhama. Hakuna mtu bana, nilikosea nitakulipa, au nilikudhulumu kiasi cha fulani nitakulipa hapa. Siku ya Kiyama hamna. Siku hiyo ni kuchukuliwa matendo yako mema na kuzidishia matendo mabaya wengine kama mema ya kupishia. Mtu anamdhulumu mtu, anamtukana mtu, anamsengenya mtu, wala yubali. Huenda swala ulizosali leo tano, kuna swala za madeni nne, una swala hiyo moja, zote nyingine ni madeni. Lakini wangapi wanaopata hii tasawur, hii imagination? Wachache sana. Anaona akisali swala ni zake. Huenda umesali lakini umewasalia watu. Huenda umetoa sadaka milioni labda 10, ingawa sadaka kubwa, lakini yote ni negative, ni deni siku ya Kiyama. Huenda umesoma Qur'an juzu nzima, lakini karatasi 10 zote ni za mtu mwingine, huna hata hiyo. Umesoma Suratul Kahf, ni deni, ulimsengenya mtu huku mtaka msamaha. Tamam. Lakini wengi hatuyawazi haya. Ukianza kuyawaza hayo kidogo ndio utajua kwamba kumbe pepo si jambo jepesi kama linavyoonekana hivyo. Yatajia kufanya amal nyingi. Ukifanya amal waza, hii nimefanya labda kwa ajili yangu, nimesoma juzu moja, ngoja nimsomee mtu mwingine nusu juzu. Nimesali sala ya dhuhur, ngoja nisali qabli, ngoja nisali baadia nne kwa ajili ya mtu mwingine.